Katika miezi miwili kuweza kupandisha mradi kwa asilimia 23 sio kitu kirahisi, ni kitu kikubwa mno. Tunafahamu kuna changamoto ambazo tumeziongea na mkandarasi tayari. Tunafahamu kuna changamoto ambazo zimekuwepo huko nyuma na ndizo hizo tumezifanyia kazi na zimeweza kurekebishwa na tumeona sasa asilimia 78.5. Sasa ukishafikia mradi, ukishafikia hatua hii, maana yake upo katika hatua ya kumalizika. Ndio maana hapa hata msimamizi wa mradi ana uhakika kabisa kati ya kipindi cha Disemba mpaka kipindi cha Januari tunaweza kuanza kuwasha umeme kwa kutumia nishati hii. Kwa hiyo binafsi nimeridhishwa sana na utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo tunampongeza sana mhandisi mshauri wa TANESCO, kampuni ya Arteria kwa kazi nzuri ambayo wameweza kuifanya, kwa sababu yeye ndo anasimamia viwango lakini pia anasimamia ubora wa huu mradi.
Kazi ambazo ziko kwenye critical path ni kazi za substation pamoja na line. Vifaa vyote vya substation vimeshafika na vifaa vya line vimeshafika. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi tunamsukuma mkandarasi ili aweze kuongeza kasi ya utekelezaji wa kazi za substation pamoja na kazi za line, ambazo kama tulivyoenda kwenye ziara tumeona kwamba wameongeza wafanyakazi, wameongeza mashine na kazi hizo zinaendelea.
Mradi umekuwa na changamoto nyingi sana, ndio maana umechelewa. Ilikuwa kwanza umalizike Februari, pia kutokana na changamoto nyingi ambazo tumezipata na hasa upande wa mjenzi wa contractor ama wa kandarasi.
Tunashukuru sana na tunatarajia kwamba mradi huu utaleta mafanikio katika kuongeza nishati ya umeme katika eneo hili la Kishapu Shinyanga na maeneo mengine katika nchi yetu.